Ni asubuhi na mapema, Mwanga TV tumetua katika soko la Samunge lililopo jijini Arusha, katikati kabisa mwa jiji la Arusha. Dhumuni na lengo la kufika hapa ni bibie Manka kwa tukio ambalo alifanyiwa la kunyanyaswa. Ile tunasema ni kunyanyaswa kwa sababu ya askari polisi kuingia sokoni na kuanza kumvuta na kutaka kumtoa. Na hii tukiangalia soko kwa nje, hakuna mfanyabiashara ambaye kapanga vitu nje, lakini ndani kule kuna tatizo kubwa ambalo leo tumeenda kuligundua ambalo lipo humo ndani ya soko. Na katika kumhoji Manka alizungumza haya ambayo alifanyiwa.
Nimeamka asubuhi nikaja sokoni saa 12. Nimefika nikashusha meza yangu, nikapanga nyanya zangu, nauza. Wakati nauza, mkuu wa soko akaja. Alivyokuja akaniambia, dada, hii meza inafanya nini hapa? Nikamwambia si ninauza. Akaniambia nani amekuruhusu? Nikamwambia mimi si ninafanya biashara kama wengine, mbona wao wengine wanafanya? Kwani tumeruhusiwa? Ulikuwa unataka turuhusiwe na nani? Basi akaniambia kwani si unajua sheria, hutakiwi kuweka meza mbele, unatakiwa upeleke hiyo meza kule ndani sasa, alafu ukishapeleka hiyo meza kule ndani uachie nafasi wazi. Nikamwambia hivi, naachia nafasi wazi kwa sababu gani? Na kule ndani mimi namuuzia ndani, na sasa hivi ni asubuhi, natakiwa niwauzie wateja. Akaniambia wewe unajifanya unajeuri, eh? Sasa ngoja nikuonyeshe. Alikuja na migambo wengi wamezingira hii meza. Walivyozingira hii meza, nikawaambia sasa mlivyozingira meza yangu mimi namuuzia nani? Sogeeni niuze nyanya zangu. Wakaniambia hauruhusiwi kuuza, tunakupeleka polisi sasa hivi, huyu tubebe hii meza tupeleke. Nikawaambia hivi, meza yangu ambebi. Nilikuwa nimemfungia mtoto wangu mgongoni, wakaparangana na mimi, nilikuwa nimemfungia mtoto wangu mgongoni, haijasaidia. Wakaparangana na mimi, haijasaidia. Wakaburuza meza yangu, wakamwaga nyanya zangu chini, haijasaidia. Wakasema ngoja huyu tumkomeshe. Wakapiga hilo pigia simu gari la polisi ambalo ndio lile pale. Wamelipigia simu wakaja. Wamekuja wakanikuta. Au mapolisi sasa, amekuja mkaka mmoja mrefu, hata ukiniambia nikuonyeshe na kuonyesha. Alivyokuja huyo akaniambia, dada, hajaniambia hata za saizi wala nini. Dada, unatakiwa kwenye ofisi ya soko. Nikamwambia siwezi kutoka kwenye ofisi yangu, huyo mkuu wa soko ananipotezea muda, nimekuja kufanya kazi, sijaja kuenda kulumbana ofisini. Huyo kaka akaniambia wewe utujui wewe, ngoja nikaite wengine. Akaenda kumuita mkaka mwingine amevaa tena suta la kijivu, akasema yeye ni askari wa polisi, amekuja kwa sababu nimekataa kumsikiliza mkuu wa soko. Nikamwambia huyo mkuu wa soko na akataa kumsikiliza, kwani nimemkosea nini? Amenidai ushuru nikakataa kumlipa. Amenifuata asubuhi asubuhi saa 2:15 nitoe meza yangu hapa nipeleke ndani. Nimekuja kufanya biashara au nimekuja kuficha nyanya ndani? Basi wakaniambia wewe unajifanya mjeuri, ngoja tukuonyeshe. Wakaniburuza, wakanipeleka kwenye ofisi kwa lazima. Nilivyofika nikajikunguta, nikasema siwezi kukaa kwenye hii ofisi, naenda kukaa kwenye ofisi yangu pale pale, ijulikane mimi ndo nina makosa au yeye ndo ana makosa. Basi nikiwa narudi, wakaja wa kaka wawili wakanishika huku, mikono yangu inaniuma, mgongo unaniuma, mgongo wangu wamenipigiza kwenye jiwe hapo chini ya meza pale nyuma. Wamama wakapiga yowe, wakasema pia muua huyo dada, amekosea nini? Ameiba, mnavyomkimbiza ameiba, amekataa kuwalipa ushuru, mnamkimbiza nini? Basi nikamwambia, wakanitoa kule chini ya meza, wakanileta kibandani. Ndio nikaja kutulia hapa, nilikuwa nimeshika maziwa yangu na kunywa, wakayapiga yakamwagika, hata kile kikombe cha watu sijui kimepotelea wapi. Nakuja kudaiwa 1500 ya watu hapa, sijui nalipa na nini, sijauza kuanzia asubuhi, na biashara ni asubuhi saa 12:30 unauza yenyewe yote inaisha, lakini hebu angalieni iko hapo, sijauza, namuuzia nani? Ukiweka mwamvuli uzuie nyanya jua, unaambiwa toa. Ukiweka torobali uzuie vitu jua visiugue na jua, unaambiwa toa. Mkuu wa wilaya amesema toeni matorobali, ni uchafu. Hatuna uhuru wa kufanya biashara jamani, Samunge.
Licha ya Manka kuwa na yake ya moyoni, lakini wafanyabiashara wengine mbalimbali tofauti wa soko hili walikuwa na mengine ya moyoni ambayo kila mmoja alifanyiwa kwa sehemu yake, na wenyewe walikuwa na ya kuzungumza.
Asubuhi tulivyofungua alifuatwa na mkuu wa soko. Mkuu wa soko akiwa na migambo zaidi hata ya 10. Akamwambia rudisha meza nyuma. Huyu mfanyabiashara akamuuliza, ina maana ni mimi peke yangu ndo nimetoa meza nje? Kama ni hivyo basi ukaanzia upande wa juu ili ufike hapa kusudi uje uniondoe na mimi. Haikutosha, akapiga simu akasema napiga kwa mkuu wa mkoa. Wakaja mpaka hapa akiwa na mtu mwingine tofauti. Baadaye tukamwambia huyu dada ana mtoto mdogo, msimfanyie fujo kwa sababu mnapomfanyia fujo atamwacha huyu mtoto hapa kulingana na maisha yalivyo. Wakasema haijalishi, wakaburuza meza yake mpaka mbele. Huyu dada akawa amelala juu ya meza na mtoto mgongoni, wakamburuza hivyo hivyo. Baadaye nikamsihi yule ambaye amempigia simu, tafadhali tunaomba umwache huyu dada angalau kidogo apumzike, maana sasa hivi ana hasira. Wakawa wamemuacha, lakini wakaenda wakapiga simu, ikaja defender ambayo ndio hiyo mmeiona hapo, kwa kuwa kuna mapolisi. Akaja polisi wa kwanza ambaye ni mwanaume amevaa kiraia, akamwambia unahitajika kwenye gari. Kwenye gari nikafanye nini? Akamwambia wewe twende utajua mbele huko. Akamwambia mimi siendi mahali, kwanza wewe ni mwanaume. Akaondoka akaenda akaongeza mwanaume wa pili, akaja naye. Wakapiga simu wampe huyu dada aongee. Huyu dada akasema mimi sitaweza kuongea na simu kwa sababu sijui naongea na nani. Akamwambia huyu ni mkuu wa mkoa. Akamwambia kama ni mkuu wa mkoa aje hapa penye matatizo ili aweze kututatulia matatizo yetu. Akasema hana muda wa kuja hapa. Baadaye wakaongeza mwanaume wa tatu, akaja naye mpaka hapa, wakamchukua wakamburuza mpaka huko nyuma ya vibanda. Kwa sababu mimi sikuweko huko, sikujua nini kilichoendelea.
Ilikuwa tarehe 3 mwezi wa 3, mkuu wa soko naye alikuja pale akaniambia nimefunga turubali. Nikasema nimefunga turubali nje ya kibanda, kwa hiyo nilikosa kufunga turubali. Nilipofungua turubali langu akaniambia bana mheshimiwa, nataka uje ofisini. Nikaenda ofisini kwake. Nilipofika ofisini kwake bana akaniambia bana nataka shilingi 80,000 ili kesi iishe uendelee kibanda chako. Vinginevyo tunakuondoa. Akaniambia mkurugenzi ni ndugu yake, kwa hiyo anaanza kufanya chochote kile kunifanyia mimi na sina popote pa kwenda kulalamika. Sijakaa sawa, nalitoa maskari wanne na kamatwa nawekwa ndani masaa 12. Nikaa ndani ya kituo cha polisi Central kwa amri ya mkuu wa soko la Samunge Jeremia. Kwa hiyo hapo anafanya kama vile sababu mkurugenzi ndugu yake anaanza kufanya lolote pale na mimi sina la kusema. Kabidi nikatoa 80 kesi iishe. Kwa hiyo hii anatengeneza rushwa kutafuta nini? Hela kwa wafanyabiashara wadogo wadogo. Sasa turubali tu 80,000 watu.
Sisi kama Mwanga TV tukaona isiwe kesi, tumtafute mkuu wa soko ili tujue kinagaubaga ni nini ambacho kinaendelea katika soko hili. Lakini kama unavyoona hali halisi, mlango umefungwa na ni masaa ya kazi na yupo ndani hataki kufungua. Kutoka hapa Samunge tunachukua hatua mpaka katika ofisi ya mkuu wa wilaya ama mkurugenzi wa jiji. Basi tukiwakosa hao, basi hata meya anaweza akazungumzia swala hili ili tujue kama serikali wao wana tamko gani kuhusiana na kesi hii hapa ambayo inaendelea katika soko la Samunge.
Kwanza ninachojaribu kusema ni kwamba swala hilo sijaliona wala kulisikia, ila nimesikia kupitia kwenu. Kwa hiyo mimi ofisi yangu kupitia ofisi ya mkurugenzi tutafuatilia tujue ukweli juu ya jambo hilo, kwa sababu hapa Arusha mnafahamu maneno ni mengi, lakini ukweli ni kidogo. Kwa hiyo kwa kuwa mmenijulisha, na mimi ni kazi inayoniweka mjini hapa ni kusikiliza kero za wananchi, swala hilo nitalifuatilia. Lakini msimamo wa serikali uko pale pale kwamba wamachinga ni lazima wafuate sheria za nchi, lakini msimamo wa serikali ni kwamba wanaofanya biashara kinyume cha utaratibu wazingatie sheria za nchi. Lakini wanaohusika na kuwapanga wafanyabiashara pia tunataka nao wazingatie sheria za nchi. Nchi hii ni huru, hatutaki mtu kunyanyaswa wala kuonewa. Kwa hiyo pale inapoonekana yuko raia ameonewa, basi tutafanya uchunguzi juu ya jambo hilo, halafu tukijiridhisha kwamba inaonekana ameonewa, tutachukua hatua zinazostahili. Lakini jambo la msingi ni kwamba tufanye kazi bila ubaguzi, tufanye kazi bila kuwaonea mtu yoyote, kwa sababu wananchi hawa wanahitaji kuhudumiwa na sisi, na kazi yetu ni kuwahudumia. Kwa hiyo tukio hilo nitalifuatilia na nitachukua hatua zinazostahili baada ya kujiridhisha juu ya nini hasa kilichotokea. Lakini wito wangu, jeshi la polisi lifanye kazi kwa mujibu wa sheria, mgambo wafanye kazi kwa mujibu wa sheria, wafanyabiashara wanaokaidi maelekezo ya serikali, asiyesikia la mkuu ataendelea kuvunjika guu.
Daudi Samuel, Mwanga TV, Hapa Samunge.